Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hali gani mtazamaji wa Star Extension Media Pro, ikiwa ni siku nzuri, siku tulivu kutoka 255 Tanzania. Tuko kwa ajili ya kujuzana vingi zaidi kuhusiana na muziki wa Injili. Muziki wa Injili una vipi? Una kitu gani ambacho hukifahamu wewe mtazamaji wetu wa Star Extension Media Pro? Ungana na mimi mpaka tamati ya kipindi hiki. Nayekukaribisha naitwa Happy Balisidia, fuatana nami. Leo niko na mgeni anatokea maeneo ya Tanzania. Wapi? Nani? Ana kitu gani? Karibu mtazamaji wetu ufahamu kile ambacho tumekuandalia. Karibu mtumishi.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za huduma?
Nzuri.
Za utokako?
Nzuri.
Mtazamaji wa Star Extension Media Pro anataka kufahamu leo tunazungumza na nani kutoka 255.
Unazungumza na Paulina Ndatila, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nimeokoka na mpenda Yesu. Heri ya mwaka mpya 2020.
Heri na kwako pia mtazamaji wetu wa Star Extension Media Pro. Ni kipindi cha kwanza tunakutana kwa ajili ya kujuzana yale ambayo yamejiri Tanzania katika muziki wa Injili. Nikutakie mwaka ulio mwema wenye mafanikio. Moja kwa moja tukianza na Paulina Ndatila. Yeye ni mwanamuziki wa muziki wa Injili. Anahubiri kupitia nyimbo za Injili. Safari yako ya muziki wa Injili ilianza lini na ilikuwaje?
Safari yangu ya muziki Injili, kwanza niendelee kujitambulisha vizuri. Mimi ni Paulina Ndatila, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini vile vile mimi ni mwalimu, natumikia serikali yetu ya Tanzania, lakini vile vile mimi ni mama wa mtoto mmoja na mume mmoja. Safari yangu ya muziki wa Injili imeanza 2016 ambapo mtumishi wa Mungu dada Margaret Sembuche alikuwa amekuja kutoka Dar es Salaam kuleta mkutano huku Mpwapwa, akawa ameambiwa na Mungu kwamba kuna mtu anatakiwa ampe zawadi. Lakini dada yule nilikuwa simfahamu na mimi hanifahamu kabisa. Nikiwa katikati ya mkutano akasema kwamba Mungu amemwambia kuna mtu anatakiwa ampe zawadi Mpwapwa, ndipo ambapo akawa ameniita akasema kuna dada nimeonyeshwa na Mungu, dada njoo. Akaita mara 4 kwenda mbele nikijua sijua ananipa nini. Akasema unapenda kuimba? Nikamwambia ndio, ninapenda kuimba. Akasema basi Mungu ameniambia nikupe zawadi ukarekodi audio kwa gharama zangu, ukiwa tayari njoo Dar es Salaam. Kwa hiyo hapo ndipo nilianzia safari yangu ya muziki wa Injili. Ingawa nikiwa sekondari, nikiwa shule ya msingi nilikuwa nikiimba kanisani na Sunday school nilikuwa ninaimba, lakini rasmi katika kurekodi nilipata muujiza huo kutoka kwa Mungu.
Hongera sana kwake Margaret Sembuche. Siku hiyo ulijisikiaje au ulilala vipi mwenzangu?
Kwa kweli kwanza ilikuwa ni ghafla. Tukio lolote la ghafla huwa ni kama linaleta mshtuko hivi, kusema hivi ni kweli? Hivi Mungu kweli ndo umenijibu? Na ukichanganyia kwamba sikuwa nafahamu kitu kama hicho na sikuwa namfahamu kabisa na nilikuwa sihusiki naye. Kwa hiyo nilikuwa nina furaha. Kwanza mwanzo ikabidi sasa nianze kuona kama sijui hapa niliposimama panafaa au vipi au kuna mtu amemnongoneza, lakini alikuwa hajanongonezwa na mtu. Kwa hiyo nilipotoka pale nikamfuata akasema ndio Mungu ameniambia, na akaniambia kwamba ninataka kuthibitisha, je, ni kweli Roho Mtakatifu nithibitishie? Yeye akawa ameniuliza. Mimi nikamwambia ni kweli, nilikuwa namuomba Mungu nataka kuimba. Lakini vile vile nilikuwa nyimbo zinakuja na rekodi kwenye simu. Basi sikiliza nyimbo zangu. Akasikiliza moja ya nyimbo, akasikiliza Nitatawala na Sitakufa. Akasema ni kweli ni Roho Mtakatifu. Aliponiambia hivyo kwamba sasa ukifunga shule utakuja Dar es Salaam kurekodi, nilijawa na furaha mno. Nilimshukuru Mungu na nilimwona Mungu kwa upya. Kwa ninamshukuru Mungu sana.
Hongera sana Paulina Ndatila kwa safari ya muziki, na Nitatawala inafanya vizuri sana kwenye anga za Tanzania na kimataifa, imeanza kupasua mawimbi vilivyo. Na kama ambavyo umejitambulisha awali, wewe ni mama wa familia, lakini pia ni mtumishi wa umma, lakini ni mtu ambaye unatumika kulihubiri neno la Mungu kwa njia ya uimbaji. Ratiba yako huwa inakuwaje kujigawa katika sehemu hizi zote tatu?
Ni kweli kutokana na shughuli ninazozifanya, lakini kwanza kabisa jambo la kumtumikia Kristo ni kitu ambacho ninakipenda na ninakifurahia pia. Kwa hiyo katika majukumu yangu nagawa muda wangu kulingana na ratiba yangu ya siku. Kuna muda ambao kuanzia asubuhi nitakuwa kazini, unaripoti asubuhi, ninakwenda kazini, lakini ikifika muda mchana tunatawanyika kazini. Baada ya hapo sasa ninapata nafasi ya kufanya kazi ya Mungu. Na mara nyingi kazi zetu hizi za kuhubiri neno la Mungu huwa tunafanya pia weekend. Kwa hiyo weekend tunaitumia vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninafanya kazi ya Mungu. Lakini vile vile katika ule muda nikitoka kwenye kufanya kazi ya Mungu, basi ninapata muda pia pamoja na familia na kufanya mambo mengine mengi, maana pia na mjasiriamali pia unafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo Mungu ananisaidia katika kufanya hayo yote. Sana sana ni msaada wa Mungu ambao tunauona, Mungu ananisaidia.
Hongera sana kwa kuyatimiliza hayo. Lakini pia kuna kitu ambacho kwa sasa hivi kimeibuka sana Tanzania, hasa kwa wakina mama ambao wako katika majukumu ya familia, lakini wanalihubiri neno la Mungu kupitia muziki wa Injili. Changamoto inayokuja, mzani unaegemea kwenye kuhubiri kupitia nyimbo za Injili. Familia zinalega, hatimaye ndoa zinasambaratika. Hili wewe kwako unalipa taswira ipi na kipi unachowashauri hawa ambao wanaingia katika mtihani kama huo?
Ni kweli hiyo ni changamoto ambayo ipo, lakini kikubwa ambacho mimi ninafahamu siku zote, mtumishi wa Mungu yoyote unakuwa una vita. Adui huwa anatafuta mlango, namna ambavyo atakusikitisha, namna atakavyokupiga. Na tunajua kazi ya shetani siku zote, yeye ni kuua, kuharibu, kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo anatafuta upenyo, anaweza akamtumia mtu yoyote kuona kwamba kile ambacho Mungu amekiachilia ndani yako kinasambarakatika. Niseme tu kwamba hiyo ni changamoto ambayo adui anaiachilia, lakini kikubwa sisi ni kusimama kwenye maombi. Na siwezi kuzungumza sana kwa nini inatokea kwa wengine, kwa sababu unakuwa sifahamu changamoto imekuja kwa staili gani na kulingana na huduma alionayo. Lakini mimi niseme sisi kama waimbaji, basi Mungu atusaidie kusimama kwenye neno, kuwa watu wa maombi, ili Mungu aendelee kutupa neema ya kuendelea kudumu. Ninaamini hakuna mtu ambaye anatamani kuona anapofanya kazi ya Mungu familia yake inaharibika. Kila mtu anapenda kuona kwamba familia inastawi na kumtumikia Mungu kunaanzia nyumbani. Kwa hiyo mtu anapopita katika pito fulani, basi ni Mungu mwenyewe ndiye ambaye anaweza kumsaidia, kumvusha, kumtetea, na kama inatokea changamoto hiyo kama ya kutengana, basi Mungu mwenyewe ndiye ambaye anajua kwamba namna gani anaweza akasababisha mambo yakaendelea kuwa vizuri.
Unahisi tulilega katika maombi au katika neno ndo haya mambo yakatokea?
Kila jaribu linalokuja, unaweza ukawa unaomba sana na unaweza ukawa unasoma sana neno, lakini kila jaribu linakuja kulingana na kipimo cha imani yako ulionayo. Kwa hiyo muda mwingine Mungu analiruhusu ili uendelee kusimama vizuri. Kwa hiyo ndicho ambacho ninakiamini. Na unaweza ukakuta haupo kwenye jaribu lako halijasimama kwenye ndoa, lakini jaribu lako likawa limepita sehemu nyingine, na lenyewe linaweza likakutikisa. Lakini katika yote bado Yesu ni Bwana. Mungu anasimama upande wetu na Mungu anatusaidia. Hata wale ambao wanakutana na changamoto kama hizo bado wana Yesu na wanaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Una albamu ngapi au una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi?
Nina album moja yenye nyimbo 8, albamu iliyobebwa na wimbo wa Nitatawala. Albamu moja. Hii ni albamu yangu ya kwanza. Ninamshukuru Mungu sana.
Nitatawala uliutunga wakati upi? Yaani ulikuwa unajihisi vipi mpaka ukafikia kuupa jina la Nitatawala?
Nilisikia neno, Mungu alinipa neno. Kuna mahubiri ambayo nilikuwa nimeyasikia na nikasikia neno nikawa nimelisoma kwamba Mungu wakati anaumba ulimwengu alikusudia tumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Sasa siku moja nikiwa kwenye bodaboda, pikipiki, nimepakiwa, nikawa nimeletewa picha ya mtu. Nikawa nimeletewa picha ya mtu na kuambiwa huyu mtu atatawala. Huyu mtu atatawala hata kama anakutana na vipingamizi fulani. Ninajua alikuwa kwenye changamoto fulani ya kiuongozi, lakini Mungu akawa ameniambia nitatawala. Ukaja wimbo, ukaja picha ya Daudi, ikaja na pamoja na maneno. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu akawa ameachilia huo wimbo, na ni wimbo ambao umeendelea kufanya vizuri
Unaiona wapi Nitatawala kwa siku zijazo?
duniani.
Ninaiona Nitatawala kama jinsi ambavyo nimeimba na Mungu alikuwa ameachilia hiyo neema ya kusema kwamba haijalishi mazingira yaliyopo, haijalishi mtu uko machungoni, shida, tabu, lakini kwa sababu kusudi la Mungu ni mtu kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu, ninaona ni wimbo ambao umeendelea ukifanya vizuri. Sasa hivi umevuka nje ya nchi. Nimeshaenda kufanya huduma Kenya na wimbo wa Nitatawala sasa tunasema huko Uingereza. Kuna watu wamechukua kazi yangu wameenda nazo Uingereza. Wimbo wa Nitatawala sasa huko Finland. Kuna watu wako Finland wananitazama, wanaangalia nyimbo zangu. Na leo tuko pamoja na nyinyi watu wa Norway, leo wanakwenda kuangalia. Naamini utazidi kuvuka kimataifa zaidi. Utakuwa kimataifa zaidi. Dunia itamiliki na kutawala kwa jina la Yesu.
Asante. Asante, tutatawala pamoja. Mimi pia nitatawala.
Amina.
Paulina Ndatila ni mtunzi na mwimbaji au Paulina Ndatila ni mwimbaji tu, labda kuna mtu yuko nyuma yako anatunga?
Hapana. Mimi ni mtunzi na ni mwimbaji.
Hongera sana.
Asante sana. Roho Mtakatifu huwa anaachilia kabisa kabisa. Anaachilia nyimbo na maneno. Kwa hiyo nikipata wimbo na huwa ninauona. Kwa mfano kama wimbo wa Nitatawala ninaendelea kuona. Kabla hata sija urekodi nilikuwa ninauona. Ni wimbo ambao umetanuka, ni wimbo wa kuongezeka, nilikuwa ninauona. Kwa mpaka sasa hivi naendelea kuona wimbo wote Mungu anaponiachilia ndani yangu ninauona. Ninaona hata watu jinsi ambavyo wataupokea. Na ni kweli nyimbo zangu zimekuwa zina baraka kubwa, watu wanapokea, watu wanabarikiwa, watu wanainuliwa, watu wanaokoka. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo.
Paulina ameplani au amejipanga kumshirikisha mwimbaji gani mkubwa Tanzania, au katika hizo nyimbo zako 8 umewahi kuwaza kumshirikisha mwimbaji mkubwa Tanzania? Wote ni wakubwa, wewe pia ni mkubwa. Yupi hasa umewaza kumshirikisha katika nyimbo zako hizo au tayari umekwisha mshirikisha?
Kwa kweli sijawaza kumshirikisha mwimbaji yoyote, zaidi ya mimi mwenyewe tu kuwaza kwamba Mungu kuendelea kunipa neema ya kutoa nyimbo nyingine. Mimi kama mimi sijawaza kumshirikisha mwimbaji mwingine yoyote bado. Ingawa wote nawapenda na wamekuwa karibu na sisi. Nimekutana na waimbaji wengi, waimbaji ambao wanafanya vizuri kimataifa. Wamekuwa wakinisikiliza, wamekuwa wakinishauri, na wengine wamekuwa wakiniombea, na wengine wamenisaidia. Kuna wengine nilikutana nao studio wakati na rekodi ya kina Christopher Mwahangila, waliweza kunisaidia, kina Sifaeli Mwabuka, walisikiliza, akina Edison Mwasabite, kazi yako ikoje? Wakasikiliza wakasema ni nyimbo nzuri, ni kazi nzuri, unatunga mwenyewe? Nikasema ndio natunga mwenyewe. Wakanitia moyo. Kwa hiyo kushirikiana nao katika tu vile ambavyo wanaweza wakasikiliza, lakini kumshirikisha kabisa bado sijawaza. Mungu akinipa hiyo neema basi nitafanya.
Hii ni Star Extension Media Pro. Leo moja kwa moja tunatawala kutoka maeneo haya. Tuko na Mrs. Ndatila au Paulina Boma Ndatila. Ukimpata YouTube anajulikana hivyo na utafahamu vingi zaidi kuhusiana na muziki wake wa Injili. Tuzo tumeipata 2019 Best Female la Artist kwa gospel. Vipi mipango kwa 2020 na jinsi ambavyo kwa mwaka 2019 uliyofanya Nitatawala imesumbua sana. Tunaelekea 2020. Mipango yako ikoje?
2020 niseme ni mwaka wa kishindo. Ni mwaka wa kujiliwa. Mimi kwangu Mungu amenijilia tena. Na Mungu aliniuliza akaniambia, unataka kuvuka? Nikamwambia ndio, ninataka kuvuka, nitakutangulia. Kwa hiyo ninaamini hapa nilipo tayari Mungu amenitangulia na dalili zimeonekana mapema. Kitendo cha leo kuwepo mahali hapa pamoja na wewe, pamoja na hii media ambayo ni media ambayo inaonekana Norway, mimi kwangu ni neema kubwa sana. Yaani tuseme ni kishindo kikubwa sana cha kuanza 2020. Kitu ambacho sikuwahi kukifikiria, lakini Mungu amenipa hii neema. Kwa hiyo imenipa picha kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa tofauti. Huduma yangu itasambaa zaidi, Nitatawala bado itaendelea kutawala ndani ya Tanzania, Na nje ya Tanzania. Nje ya Tanzania nimeshawahi kufika, nimeshafika Mombasa, nimeshafika Kenya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, ninajua Mungu ataniongezea nchi nyingine. Lakini kazi yangu hii imeshafika Uingereza sasa. Tunazungumza kuna wazungu tayari walishaenda na DVD zangu. Iko Uingereza. Leo hii Norway, tunazungumzia Norway. Kwa hiyo ninaamini kwamba Mungu ataendelea kufungua milango zaidi ya kufika nje ya nchi. Lakini kwa kumaliza mwaka 2020, mwaka 2020 tunapokwenda kumaliza, maana yake miezi ile ya mwisho, ndipo ambapo nitakuwa nimeachia wimbo wa Kishindo.
Kishindo wa 2020.
Kishindo Mwaka 2020 sasa.
Hongera sana.
Asante.
Changamoto ipi ambayo umekutana nayo katika safari yako ya muziki wa Injili mpaka sasa hivi? Aidha iliwahi kukatisha tamaa au ilikupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele?
Kuona kwamba Mpwapwa ni mbali. Changamoto ya kuona kwamba ukiwa maeneo ya mjini sana, mikoani ndio utafanikiwa.
Ndio utafanikiwa.
Uwe Dodoma, uwe Dar es Salaam, uwe Morogoro ndio unaweza ukafanikiwa. Hiyo ilinipa nafasi ya kuona kwamba kwanza nimeambiwa nitatawala na nimeimba wimbo wa nitatawala. Maana yake changamoto hiyo kutoka kwenye maneno ya watu ambao walikuwa wanazungumza kwamba unafanya kazi kubwa lakini matokeo yake unafikiri ni rahisi. Kuna watu wana albamu 2, 3, 4 hawajawahi kuonekana hata kwenye television, hata kupata mialiko. Lakini mimi binafsi nikaamini, nikasema kwamba mimi nimesema kwamba nitatawala na ni kusudi la Mungu kutawala. Kwa hiyo hilo ilinifanya nifanye bidii zaidi kuona kwamba ninasonga mbele, na kweli Mungu akawa amenisaidia. Nikajikuta badala ya kukata tamaa, nikajikuta kwamba ninasimamia ule msukumo uliopo ndani. Roho Mtakatifu ananiambia nini? Yesu ananiambia nini? Kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, na kweli Mungu akawa amenisaidia. Nimejikuta ninasonga mbele, ninasonga mbele mpaka nyinyi watumishi wa Mungu, media kubwa kutoka Norway leo mmeniona, mmeamua kufanya interview na mimi, ni kwa vile ambavyo nimeendelea kufanya bidii na Mungu ameendelea kunisaidia sana kuendelea kutawala kwa jina la Yesu.
Asante sana, nitatawala na itaendelea kutawala. Tukiwa tunaelekea tamati ya kipindi hiki, nataka kusikia sasa maoni yako. Natuambia nini? Kuna mabinti ambao wanachipukia katika kuifanya kazi ya Mungu kwa njia ya uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia kuna wale ambao wamama wenye familia zao wako katika muziki wa Injili. Kipi hasa unatuhamasisha kuendelea kutumika shambani mwa Bwana ili tusikate tamaa, ili tusivunjike moyo?
Ni kweli, kwanza neno la Mungu linasema nyumbani mwa Bwana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mimi nimtie moyo binti au mama ambaye anatamani kutumika kwenye huduma hii ya uimbaji, ajue kwanza kusudi la Mungu aliloitiwa. Mungu amekuita kumtumikia, Mungu amekuita kuimba. Ni msukumo wa kutoka ndani, ni sauti ya Mungu, sio sauti ya mtu. Maana yake hakuna mtu ambaye anaweza akakurudisha nyuma. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kwamba ukakata tamaa. Vipingamizi vinaweza vikawepo, maneno yanaweza yakawepo, lakini kwa sababu yuko Mungu aliyeachilia kitu ndani yako na kusudi aliloliachilia ndani yako, kwa hiyo inawezekana. Ni kukaa na Mungu, kuomba Mungu akutafutie watu sahihi. Kuna watu sahihi, kuna muda sahihi wa kufanya jambo. Unaweza muda ukawa umefika ukategemea kwamba jambo hili watu fulani wakanisapoti, lakini Mungu asiwe ameachilia mzigo kwa wale watu, au watu wakakusapoti kwa kipindi hiki, lakini kipindi kingine Mungu anakuinulia watu wengine sahihi kwa ajili ya kuendelea kusogeza mbele. Kwa hiyo kikubwa ni maombi, kukaa na Mungu vizuri. Uzuri wa Mungu, Mungu hana kona. Mungu anachotaka kuona kwamba unasimama katika kusudi lake. Ukisimama kwenye kusudi lake, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha, atakuinulia watu, watu watatoa msaada kwa ajili yako, na hatimaye utajikuta unatawala, unaimba, huduma yako inasambaa, watu wanabarikiwa, watu wanaokoka, watu wanampenda Yesu.
Amina. Tunatamani kuziona tuzo nyingi sana zinakuja hizi Mpwapwa. Mipango yako kwenye kuingia kwenye vinyang'anyiro vingine iko vipi?
Ninaomba neema ya Mungu. Nitakapokuwa napata nafasi ya kupendekezwa kwenye tuzo, nitashiriki hizo tuzo na nitawaambia watu mbalimbali waweze kusapoti kuona huduma yangu inazidi kutanuka zaidi na kupata hizo tuzo. Kupata tuzo ni furaha.
Sana.
Najisikia vizuri. Ninamshukuru Mungu kwa hii neema aliyonipa, kwamba Mungu ameonyesha kwamba anatambua kile ninachokifanya, kile anachokifanya na kwa watu wengine kimetambulika kwa Mungu. Hata ile siku ya tuzo kulikuwa kuna watu tofauti sana mule ndani, watu ambao nilikuwa wengine sijawahi kukutana nao. Lakini kile kitendo tu cha kusema kwamba Best Female Gospel Artist 2019 Paulina Ndatila, nikaona ukumbi wameshangilia.
Ilinipa nguvu, nikasema kumbe unaweza ukaona kama unachokifanya watu wengi hawakioni, kumbe kuna watu wanakuona na wanakifuatilia na wanakipenda na wanamtukuza Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo nishukuru sana, ninajua kwamba Mungu atanipa nafasi ya tuzo nyingine pia.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa muda wako, asante kwa wakati wako. Nikutakie safari njema ya muziki wa Injili 2020. Nafikiri tutakutana tena kwa ajili ya kuzungumzia kishindo sasa itakavyokuwa imeshinda vizuri.
Amina.
Barikiwe.
Amen.
Asante sana. Kwa kifupi umemfahamu sana Paulina Ndatila na kile ambacho anakifanya kupitia muziki wa Injili Tanzania, lakini umejua juhudi zake na mipango yake kwa 2020. Shukrani zake zimfikie popote pale alipo, lakini za kipekee zimfikie director wangu Emmanuel Lucas ambaye amefanikisha yote haya kukufikia wewe mtazamaji wetu wa Star Extension Media Pro. Mpaka wakati mwingine, niendelee kukualika kusubscribe na kulike kupitia YouTube channel yetu. Naitwa Happy Barisidia, asante.